Kwingineko, mtazamaji, kocha wa wanariadha chipukizi Ruth Bundotich amewataka wanawake kujitolea kwa wingi na kuwa makocha na pia viongozi katika sekta ya michezo ili kuwasaidia wasichana kutimiza ndoto zao za kuwa wanaspoti tajika. Bundotich ambaye pia ni mwalimu anasifika kwa kuwatambua na kuwalea wanariadha wa kimataifa akiwemo mshikilizi wa rekodi ya dunia wa kilomita 10 upande wa wanawake Agnes Jebet Ngetich. Mwanaspoti wetu Steve Keter na maelezo zaidi.
Akiwa binti mdogo katika shule ya msingi na upili, Ruth Jepchumba Bundotich alitamani sana kuwa mwanariadha, ila hakupata mtu wa kumshika mkono na kufanikisha ndoto hiyo. Hivyo alipohitimu kuwa mwalimu, alijitwika jukumu la kulea vipaji vya wasichana kwenye safari ya kutimiza ndoto zao.
I used to run 5000 and 3000 meters na sikuwa na coach. Nilikuja nikajiona ya kwamba kama ningekuwa na coach ambaye angeweza kuni tumentor ama tunaacha mi, ningekuwa nimeenda mbali sana.
Licha ya kuwa Bundotich ni mwalimu wa shule ya msingi, tulimpata akihudhuria michezo ya wanafunzi wa shule za upili za Elgeyo Marakwet katika eneo la Tambach. Hapa alikuwa amekuja kufuatilia wanafunzi ambao anawalea katika kambi yake ya chipukizi ya Kamwasor. Chambilecho samaki mkunje angali mbichi.
So ile kitu ilinifanya sana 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 nikuwe nina mentor wasichana mpaka nikafungua camp ni kwamba tuna wasichana wanakuwa vizuri wakiwa primary, wakienda secondary hawarudi, wanapotea hivyo.
Mwaka uliopita wanariadha wanawake wa Kenya waliandikisha historia katika mashindano ya ubingwa wa dunia yaliyoandaliwa kule Tokyo, Japan, kwa kushinda medali zote za dhahabu kuanzia mbio za mita 800 hadi marathon. Mapema mwaka huu Agnes Ngetich aliyelelewa na Madam Bundotich aliendeleza ubabe huo kwa kushinda ubingwa wa dunia wa mbio za nyika.
Nilimwambia yeye kitambo sana, tafuta China ya kukua World Cross Country Champion. Kukua na China pia ni ya maana.
Nikiwa mdogo I was like, I want to be in that record for that book for records and I am in. But now kuvunja record si kusema nimefika bado, juu records are there to be broken.
Mwalimu huyu ametoa wito kwa washikadau wa riadha na spoti nyingine kutoa mafunzo kwa makocha wengi wanawake.
There is a very big shortage ya female coaches.
Steve Keter, NTV Michezo.